Nitambulishe tu kwa jina, naitwa Dr. Janga Peter ama mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kasulu. Ndugu zangu wote mlioko hapa, najua tunafahamu kwamba leo tarehe 21 ni siku ya kuanza kampeni rasmi ya utoaji wa chanjo ya matone. Chanjo hii ni ya polio, na kwa sababu hiyo sasa ni kwamba watu wengi wanajiuliza kwa nini tunapata polio kila wakati? Kwa nini tunapata chanjo ya matone? Mwaka jana tulipata na mwaka huu tulipata. Labda tu kwa wale ambao ni wachanjaji na wale ambao ni wahamasishaji tulishawaeleza ni kwa nini. Lakini kwa wengine ambao tuko hapa ni kwamba tumepata mlipuko wa polio. Tanzania imepata mlipuko wa polio hasa katika mkoa wa Rukwa. Tumepata mtoto mmoja amepata ugonjwa wa kupooza ghafla. Na kwa sababu hiyo hata nchi zinazoizunguka Tanzania kama Malawi, Zambia, Kongo na Burundi na wenyewe pia wana hali hiyo ya mlipuko wa polio. Kwa sababu hiyo sasa sisi mikoa ya kanda hii ikiwemo mkoa wa Kagera, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, Sumbawanga na Songwe, imetulazimu tupate chanjo hii kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo awamu ya kwanza hii ni mikoa hii sita, ambapo sisi tunapakana na wenzetu hawa ambao wamepata mlipuko huu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa salama sana. Na kwa sababu hatuwezi kuwa salama sana, ni lazima watoto wetu wote wenye umri kuanzia miaka 0 hadi miaka 8 wote wapate chanjo ya polio. Tulizoea kupata watoto wa kuanzia 0 hadi 5, si ndio? Sasa hivi tumeruka mpaka miaka 8. Wengine watauliza kwa nini 8 tena? Ni kwa sababu ya kisayansi kwamba katika virusi vile vya polio kuna kirusi kimoja ambacho yawezekana watoto kuanzia miaka 8 na kurudi hawajapata chanjo ile kamilifu. Kwa hiyo katika kirusi kile tumeenda mpaka miaka 8 kwamba na wale wenye umri ule wapate chanjo ile, kwa sababu kuna kirusi katika miaka 8 ile tulikuwa hatukitoi sana sana, hatutoi chanjo yake, kwa sababu kwa Tanzania tulikuwa hatujaathirika na kirusi hicho ambacho ndo kimeonekana kwa mgonjwa wetu aliyeko Sumbawanga. Kwa yawezekana watoto wetu wenye umri ule wote hawajapata chanjo ile. Kwa hiyo watoto wote wenye umri wa kuanzia miaka 0 hadi miaka 8 tuhakikishe kwamba wote wanapata chanjo hiyo, kwa sababu uwezekano wa kwamba kirusi hicho ambacho hatukuwa nacho. Kwa sababu hiyo basi msiseme kwamba mimi wa kwangu alipata miaka 5 na mwaka jana alipata, huyo na miaka 8 alishavuka. Hapana, hakikisha kwamba mtoto yule amepata chanjo. Tulikuwa tunapata chanjo ya polio kwa virusi aina mbili kwa miaka 8 iliyopita, kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2013. Polio tulikuwa tunapata matone yale yalikuwa yanahusisha virusi vya aina mbili. Sasa kirusi cha tatu, kwa sababu sisi hatukuwa nacho hapa kwenye nchi yetu, tulikuwa hatutoi matone ya chanjo hiyo. Lakini kwa kuwa tumekiona kwa mgonjwa mmoja, lazima watoto wote wenye umri wa miaka 8 kuanzia 2016, waliozaliwa kuanzia 2016 mpaka leo, wote wapate chanjo hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunachanja watoto wenye umri kuanzia miaka 0 hadi miaka mingapi? 8. Tusiseme kabisa kwamba huyo wa kwangu alishapata. Kwa hiyo zoezi hili linaenda nyumba kwa nyumba. Tunatoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, nyumba nyingine, nyumba nyingine, mpaka nyumba zote za halmashauri hii zitakuwa zimefikiwa. Na zoezi hili ni la siku 4 tu, kuanzia leo tarehe 21 hadi tarehe 24. Ni siku chache sana tulizonazo. Wataalamu wetu watapita kwenye nyumba hizo wakiwaona watoto wetu.
Lakini pia kuna wataalamu wengine watapita kwenye taasisi mbalimbali kama mashule, na wataalamu wengine watabaki vituo vyetu vya huduma wakitoa huduma ya chanjo hiyo. Lengo ni kwamba watoto wote wapate chanjo hiyo. Kwa wale ambao kipindi hiki ni cha mvua, najua kwamba kuna watu wengine watakuwa wanaenda kwenye mashamba. Ningependa basi wahakikishe kwamba wasiende kwenye mashamba kwanza, wahakikishe kwamba watoto wao wamepata chanjo kwanza. Hakuna zawadi ambayo unaweza ukampa mtoto wako tofauti na chanjo katika maisha yake yote, pamoja na kwamba umemzaa, zawadi kubwa kabisa. Hakuna zawadi ambayo unaweza ukampa mtoto wako tofauti na chanjo katika maisha yake yote, pamoja na kwamba umemzaa, zawadi kubwa kabisa.
Inatosha.
Kwa majina naitwa Lilian Paulo Buyogela. Mimi nimejisikia furaha kwa sababu mwanangu amemkinga na magonjwa mbalimbali. Nawaambia na wenyewe walete watoto wao hapa kwa sababu hii chanjo ni salama kwa watoto wetu, inazuia magonjwa mbalimbali.
Majina naitwa Irene Isaac, mkazi wa Kasulu, mtaa Kikoba. Nimejisikia vizuri baada ya mwanangu kupata chanjo, na pili na washauri wanawake wenzangu wawe tayari kwa kupokea hili. Hata mimi nilikuwa miongoni mwa hao wenye dhana kama hizo, lakini kwa binafsi nimefurahi na nawashauri wasio na dhana potofu kama hiyo. La msingi tuwe wa kwanza kushauri wanawake wenzetu wawepo majumbani ili waweze kufaidi nani kama haya.
Jina naitwa Jenny Pastori, nimetokea Mrusi, ni mkazi wa Mererani. Nimefurahi sana kuona chanjo hizi kwa watoto wetu, zinawakinga magonjwa mbalimbali, na washauri waweze kupata na wenyewe chanjo hizi, waweze kuwaleta watoto wao kwenye hizi chanjo.